Familia ya marehemu mama yetu kiongozwa na DPP wetu Bwana Igonga, Prime Cabinet Secretary mkubwa yangu Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Spika wa Bunge yetu ya Taifa na ambaye pia na yeye ni mkubwa yangu upande wa kanisa, kwa sababu yeye kama speaker he is the most high ranking Catholic in the Republic of Kenya, na mimi ndio number 2. Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, magavana waliokuwa hapa wakiongozwa na rafiki yangu Mheshimiwa Fernandes Odinga Baraza, wabunge na wananchi wa Kakamega, hamjambo. Nimekuja pia kuleta rambirambi zangu kwa niaba ya serikali yetu, mawaziri wengine na pia pahali ambapo nimetoka kwa Bwana Igonga kwa sababu ya kuachwa na mama. Hakuna mauti ambayo haina majonzi, lakini haswa ya kuachwa na mama iko na majonzi zaidi. Mheshimiwa Igonga, ujipe nguvu na familia yako. Mungu bado ako na wewe, najua sana. Hakuna watu wawili Kenya hii unaweza kuwafurahisha at the same time. Mmoja akilia, mwingine anacheka. Kwa hivyo kazi yangu yako najua ni tricky, lakini tunakuombea Mungu akupee nguvu ya kuvumilia this loss, but also to keep you strong because your work is very important for a well-functioning society, being part and at the center of the criminal justice system. Kama unasinzia kwa kazi yako, ujue hatuna taifa. Lakini nikuliwaze nikwambie, si zote tuko katika safari. Hawa watu wote tunaenda. Mimi na Papa wa Roma tutakuwa hapa mwisho. Kwanza tutatuma Salasya hadi aende live kutoka huko, tuone vile kuna kuanga na sisi, halafu sasa tufuate hapo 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 hapo. Unajua huko hatujui kuko namna gani. Unahitaji mtu aende live sasa, hey! Tujue Salasya amefika huko mbinguni, tuone hakuna kitu kubwa sana huko kufanya huko. Niseme jana tulikuwa na siku mzuri sana ambapo kama taifa tulishirikiana katika mambo ya mazingira, na mnajua ile mambo ambao ikaanza kutuadhibu na kutuchapa kiboko. So tunapoomboleza na familia hii ya Bwana DPP wetu, pia tukumbuke familia za wale watu wote ambao wamepoteza watu kwa mafuriko. Sisi tu ndio taifa ya kipekee tunatoka kukufa kutoka kwa janga la ukame straight tunakufa kwa mafuriko. Sijui ni wapi tulikosea, lakini ile maneno tulifanya jana, niliona kila mtu jana tumeungana kupanda miti. Hata Wajackoyah alipanda, lakini tofauti sijui ni gani, lakini kama taifa hakuna mtu jana ambaye alisimama na hii maneno ya kuangalia maneno ya mazingira. Nikimalizia niseme kwanza nataka kushukuru viongozi wa eneo hili kwa sababu ya umoja na heshima ambao wameweka viongozi wote. Na hapa kama hii kaunti ya Kakamega kuna chama yote, kuna ODM, kuna ANC, kuna Ford Kenya, hakuna chama haiko hapa. Na vile mmeonyesha umoja nyuma ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Papa wa Roma na viongozi hao wote, ni heshima ya juu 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 zaidi. Mwisho, Mheshimiwa Otuoma, Mheshimiwa Fernandes, unajua katika ile wizara yangu nilifanya kazi hapa kwa Mluya, hakuna kaunti hata moja ambao sikufungua industrial park. Kiingia pale Sinoko upande wa Likuyani nikafungua ya Kakamega. Tukaanza na huyu Nyongesa Otuoma pale Nasewa upande wa Busia, upande wa ADC kule upande wa Trans Nzoia, hapa Sangalo upande wa Bungoma, everywhere mpaka Rwanda pale, mpaka wakati wa KCPE wakaleta maswali, ni mtu mgani binadamu wa kwanza kuleta viwanda katika mkoa wa Magharibi? Wale waliandika Moses Kuria walipita. Na kwa hivyo Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, nakutuma, nasikia kuna changamoto ya hizo industrial parks zimekwama, kwa sababu jina yangu ishaingia kwa historia, nisaidie, mshikane na Papa wa Roma tupatie pesa kutoka bunge tumalize hiyo. Ndio umaskini.
Na ukosefu wa kazi na ajira ambao sisi tulipromise watu wa Kenya tuweze kuipata. Mungu amweke mama pahali pema huko peponi. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asante sana.